Katika sunna ambazo zimeachwa na watu wengi sana. Leo imekuwa watu hawamkiani ila wanaojuana, si ndio Waislamu kweli? Sio kweli? Namjua tena, unamjua huyu anayekuja ni Muislamu mwenzangu, lakini kwa sababu labda sio Mwarabu au sio Mwafrika kama mimi, simwamkii. Hawa hawaamkii hawa na hawa hawaamkii hawa, wanamkiana wao kwa wao. Nakwambia inafika siku zingine mimi wanapima namna gani watu wameacha sunna hii, na kwa labda katika siku ya Ijumaa kuna namna, kuna watu wengine wanaambia salamu alaikum, wanakujibu alayka salam. Wengine wanaambia salamu alaikum, wanabaki na kushangaa wa alayka salam. Huyu jamaa yani uso wake unakwambia huyu jamaa kwa nini kaniamkia mimi, anajua huyu, ala, si sunna hii. Na wengine utafikiri midomo yao imepigwa gundi super glue, shekhe, mwambia salamu alaikum, ala, sifungua huo mdomo basi tu tuitikie salamu. Mwambia salamu alaikum, Na hawa ndio hata ukiingia manyumbani kwao wasemesheki hao. Yeye na gazeti na yeye na remote na yeye na remote. Mke wake akamwambia, yani yeye hazungumzi hadi kwanza nini? Atake kitu, mfanyie chai. Kampakulie. Basi. Hamna kucheka katika nyumba hiyo. Yani watoto, baba wa aina hii akiingia nyumbani, akifika tu wakati ule kwanza anaanza kusoma kila mmoja, mama yake anakusanya kikao watoto wake kila mmoja asome qul a'udhu birabbil falaq mara saba, baba anakuja. Baba atafika sasa, someni kila mmoja qul a'udhu birabbil falaq na a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa wa dhara wa bara, msisahau. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Allahumma ij'alhu khair, Allahumma amin. Dua anasomea baba hizi. Sio Firaun. Mfikiri Firaun, eh? Anasomea baba. Sio Firaun. Sasa mtu unamsalimia ndugu zako Waislamu katika sunna ya Mtume ambayo imeachwa, labda haipo. Saa zingine unaambia mtu salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, na kwa labda baina yenu kuna ukuta, alafu kakosea njia, karudi tena mmekutana, unaambia salamu alaykum. Huyu jamaa tumeshamkiana bana, basi kila saa. Mbona huyu mtu vipi? Au kama hata kama asiposema, uso wake unakwambia huyu jamaa vipi, mbona masalamu alaykum yamezidi leo? Anataka shilingi 3 2. Anataka chochote, ni shida ya mimi huyu jamaa. Ama anataka nimpe chochote, anataka sadaka huyu. Katika sunna ndugu zangu Waislamu, hata kama laiti umemwamkia mwenzako uyapa, baina yenu kuna mti amezunguka hivi, ukamkuta tena, mwambie salamu alaykum wa barakatuh. Ndio sunna. Lakini leo nakwambia watu hawaitikiani salamu alaykum ila wanaojuana, hawamkiani ila wanaojuana. Waislamu siku ya Ijumaa wanapitana hivi, Waislamu hao, Waislamu pa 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 pa. Wallahi sio kama ninajisifu, lakini mimi katika pahala ninapozitafuta thawabu kwa nguvu ni hapo basi. Siku ya Ijumaa wako wengi. Kwa salamu alaikum, salamu alaikum, salamu. Hata ukiona pumbavu mjinga, salamu alaikum huko juu. Wanione labda zimeshoti, mimi nataka thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naona unajua mtu Muislamu muumini hashibi na mema hadi mwisho wake wapi? Mkono kwa mkono hadi peponi, hashibi na mema. Sasa unaona wewe hivi ukiona pilau na una njaa utaiacha? Pilau hii hapa utaiacha? Sasa unaziona pepo hii hapa Mwenyezi Mungu amekuletea watu waamkie shekhe. Utaacha? Basi unapiga tu salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum. Wallahi hivi hivi. Mimi ndio ninavyofanya. Salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum. Siku ya Ijumaa natafuta, huwa naisubiri saa zingine siku ya Ijumaa kwa sababu hii. Salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtu mbali, salamu alaykum. Raha sio raha. Watu wanapata kukupenda, unapata thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema idha iltaqa ahadukum akhahu almuslim, anapokutana na wewe, anapokutana mmoja wenu na ndugu yake Muislamu, Zain ana ndugu yake Muislamu, falyusallim alayhi, basi ampe salamu, amwamkie. Fa in halat bainahuma shajara, sikilize, na hata kama watakingwa wao wawili hawa na mti au jidar au ukuta, thumma laqiyahu, tena akakutana naye mara ya pili, falyusallim alayhi aidha, amwamkie tena. Sijui labda wewe umesimama mbele ya basi, tuseme basi refu, umesimama upande wawili ukamkuta salamu alaykum, akazunguka hivi mkakutana tena, Hapo kuna thawabu ndugu zangu Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ameingia mtu katika kikao akasema asalamu alaikum, akasema 10. Akaingia mwingine asalamu alaikum rahmatullah, akasema 20. Akaingia watatu asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, akasema 30. Sasa unapoamkia watu ni mathawabu sio mathawabu? Wallahu yudha'ifu liman yasha, na Mwenyezi Mungu muongeza marudufu amtakaye ila 700 dhaf, hadi marudufu 700. Asalamu alaikum. Ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, nikuonesheni kitu. Mtume anasema nikujulisheni kitu ambacho kama nyinyi mtakifanya mtapendana. Sema nataka kupendana na watu. Afshu salama bainakum, toleaneni salamu. Full stop. Sunna.